Naam, karibu katika taarifa zetu za spoti. Waendesha baiskeli kutoka mataifa ya Tanzania, Uganda, Rwanda na Sudan Kusini wamewasili kisiwani Mombasa kwa kishindo kwa lengo la kutoa hamasisho la utalii wa miji ya Afrika Mashariki. Naibu Gavana kaunti ya Mombasa, Daktari William Kingi, amedokeza kuwa serikali ya kaunti imeanzisha mazungumzo na mji wa Kampala kuboresha utalii wa utamaduni baina ya miji hiyo.
Waendesha baiskeli hawa waliingia katika kisiwa cha Mombasa na Mwambembe na Mahanjam, huku bendera za mataifa ya Afrika ya Mashariki zikiweza kupaa nyuma, na sasa wanalenga kuelekea miji mbali mbele. Lengo kuu ni kuweza kuboresha utalii katika ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Yani kupromote utalii kwenye Afrika Mashariki, utalii wa baiskeli, bicycle tourism. Na kingine pia ni to open non-traditional tourism destinations. Yani kuna zile destinations tourism ambao zinajulikana popote, lakini kwa baiskeli zetu hizi tunafika mali mbalimbali, na hapo tu kutumia mtandao wa kijamii tunaweza kuzitoa pia na zikajulikana sehemu mbalimbali.
Dar es Salaam, they have done already 800 kilometers on the way to Malindi. They're going to cover all the five East African countries, that is Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda and Burundi. We're very happy to welcome them here.
Mimi ni mara yangu ya nne nashiriki. Tangu 2016 nilianza na Bwana John Balongo, tulikutana na mimi ni mwendesha baskeli nikapenda, nikaendelea naye mpaka sasa hivi ni mara yangu ya nne.
Kilomita zaidi ya 5,000 ndizo wanazolenga, na sasa mabwana hawa kutoka mataifa haya ya Afrika Mashariki wataelekea katika miji mbalimbali mikuu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kama vile mji wa Nairobi, Arusha, Kigali pamoja na Kampala nchini Uganda.
Cyclists from other countries will join. This is a great event for marketing of the tourist destination in all these five East African countries. So kudos to you all cyclists who have joined up in this cycling journey.
Mwisho ni Arusha, kupitia hapa Mombasa, Nairobi, Kampala, Kigali, Bujumbura, Dodoma, tutamalizia Arusha.
Kilomita ngapi zote?
Tukizunguka hivi tunakutana na watu tofauti barabarani, tunaongea, tunazungumza nao, yani Mu Uganda anaweza kaongea na Mkenya na Mtanzania wakajua kitu gani kiko Uganda na kitu gani kiko Kenya, kitu gani kiko Rwanda. Kwa hivyo tunabadilishana mawazo tofauti.
Katika kuendesha baskeli na mimi nilivyoweza kusafiri ile mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, wenzangu wakaona basi wamekuwa inspired kwamba na sisi tuende tuone huko unapoendaga pakoje. Sasa ndo nikawachukua baadhi nikawajoin, tukaja wote pamoja.
Kwa sasa wamefanya zaidi ya kilomita 800 za humu nchini na sasa wakielekea katika taifa la Uganda kabla ya kuelekea Rwanda na kisha kurudi nchini Kenya na kumalizia safari yao katika mji wa Arusha nchini Tanzania. Wengi wanataraji kwamba mbio kama hizi zitakwenda kuboresha utalii hususan katika mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.